Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Audhu billahi samiun alim min ashaitani llaini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Inna a'tainaka alkauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Leo ndugu zangu watukufu wa cheo na daraja, waheshimiwa, popote pale mnapotufuata katika The Bilal TZ TV ya nyumbani kwako hapo ulipo, nitapenda tuzungumze pamoja na nyinyi kuhusu bwana mwema mtukufu wa cheo na daraja, Bwana Al-Imam Muhammad bin Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib ibni Fatimata Zahra ibnati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imamu huyu wa tano baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye alijulikana sana kwa jina la Al-Baqir. Maana ya neno Al-Baqir ni mtu mwenye kuichambua, kuichumbua au kuichambua, kuipiku, kuitoa katika sehemu zake na akaifanya ni yenye kumwagika na kutawanyika na yenye kusambaa. Ndio maana ya neno Al-Baqir, mwenye kukitoa kitu na akakitengeneza akakiweka sawasawa. Ni mwana wa bwana Al-Imam Ali bin Husaini Zainul Abidina As-Sajjad. Na Al-Imam Ali bin Husaini Zainul Abidina As-Sajjad baba yake ni Al-Imam Husain bin Ali bin Abi Talib, na Al-Imam Husain baba yake ni Al-Imam Ali bin Abi Talib, na mama yake ni mwana Fatimata Al-Batuli Az-Zahra, mwana Fatima ambaye baba yake ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Al-Imam Al-Baqir alipata sifa na daraja ya kupewa salamu za babu yake Bwana Mtume Muhammad hata kabla hajaja ulimwenguni. Bwana Mtume Muhammad alipokuwa yupo hai, alimwambia mmoja katika maswahaba zake wema watukufu wa cheo na daraja, radhiyallahu ta'ala alaihim ajmaina min alawwalina wal akhirina, maswahaba zake walipokuwa wamekaa pamoja na yeye, akatoa bishara za viongozi hawa 12 watakaokuja baada yake, na katika hao akamtaja Bwana Al-Imam Muhammad bin Ali Al-Baqir, kisha akamnyoshea kidole Jabir bin Abdullah Al-Ansari ambaye ni sahaba mwema mtukufu mkubwa mashuhuri mheshimiwa mwenye daraja zote za utukufu, radhi ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake pamoja na wenzake wote katika maswahaba walioishi pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akamwambia, wewe Baqir, wewe utakutana na mjukuu wangu wa tano, mwana wa Zainul Abidin al-Imam Ali bin Hussein, mwana wa Hussein, atatokamana na huyu. Akaishiria kwa Imam Hussein, huyu atamzaa baba yake, na mtoto wa huyu ndiye atakaye kumzaa al-Imam Baqir, na yeye huyo wewe utakutana naye na utampa salamu. Na baada ya wewe kukutana na al-Imam al-Baqir na kumpa salamu zangu, wewe Jabir bin Abdullah al-Ansari, siku zako za kuishi tena hapa zitakuwa ni zenye kuangika, ni zenye kuhisabika. Baada ya kutoa salamu hizo, wewe Jabir bin Abdullah al-Ansari hutoishi tena zama zirefu. Na kweli kabisa Bwana Jabir aliishi baada ya Bwana Mtume, akaishi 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 mpaka akakutana na al-Imam Muhammad bin Ali al-Baqir. Na yeye wakati huo Bwana al-Imam Muhammad bin Ali al-Baqir ni mtoto mdogo tu wa miaka 6-7 hivi, chacheza cheza tu mitaani na watoto wenzake. Na Bwana Jabir wakati huo alikuwa ameshakuwa mzee sana, zaidi ya miaka 100, mpaka amekuwa haoni tena macho vizuri, Mpaka akitembea mpaka ashikwa mikono na wanawe na wajukuu zake. Lakini alipopita katika mitaa ya Bani Hashim ya mji mtukufu wa Madina, akaanza kusikia watoto wanacheza na baadhi yao wakawa wanamuita mwenzao kama yule Al-Baqir, Al-Baqir. Jabir akaomba apelekwe mpaka kwake, akampapasa kichwa chake, akambusu, akamkumbatia, akawa amempiga makamama, amemkumbatia sana mpaka akawa analia. Kisha akamwambia, pokea salamu za kutoka kwa babu yako Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naye Bwana Muhammad al-Baqir akazipokea salamu kama zile kwa heshima kubwa sana na kwa taadhima kubwa sana. Na Bwana Jabir ibn Abdullah al-Ansari akaendelea kusikitika na kuhuzunika na kulia, akiwa anamuomba Bwana Muhammad al-Baqir baada ya kutoa salamu kama zile amuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe mwisho mwema, kwa sababu babu yako alinambia kwamba baada ya kukupa salamu zake basi na mimi siku zangu zitakuwa ni zenye kuhesabika. Bwana Muhammad al-Baqir yeye aliishi Madina na ni mmoja katika wale watu ambao tunapata kwao taarifa kamili ya yote yaliyotokea Karbala, katika watu wa kuaminika kabisa, katika watu ambao walikuwa wapo pale wakaona hayo yote, baba yake Al-Imam Zainul Abidin Sajjad Ali bin Husaini, na yeye huyu alikuwa ni mtoto mdogo wa miaka 4-5, na baba yake naye pia alikuwa ni kijana wakati na kati wa umri miaka 24, 25, 26. Lakini huyu baba alikuwa yuko ndani ni mgonjwa, huyu kijana alikuwa yuko nje mara nyingi na watoto wenziwe. Kwa hivyo yeye huyu akawa ni mwenye kuona yote katika madhila na maswaib yalowapata baba zake na ndugu zake na watu wake na maswahaba wa Bwana Al-Imam Hussein bin Ali bin Abi Talib katika siku ya Ashura haswa na kabla ya hapo. Ni mmoja katika watoto ambao waliugua kwa kiu na njaa na joto na vipigo na vitisho na dharuba na kila aina ya mateso walofanyiziwa wao au walofanyiziwa mama zao na baba zao na ndugu zao. Al-Imam al-Baqir alibaki na kovu au na jeraha hili kama baba yake Al-Imam Ali bin Hussein. Al-Imam Ali bin Hussein alibaki na jeraha la Karbala mpaka akaaga dunia. Na Al-Imam Muhammad al-Baqir naye pia alibaki na kovu au na jeraha lililokuwa ni bichi kabisa, limo ndani ya nafsi yake, kwa kukumbuka madhila na maswaibu na mateso na dhulma walofanyiziwa kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika uwanja wa Karbala, kuanzia walipofika pale katika ardhi ya Karbala mwanzo mwanzo wa mwezi wa Muharram mwaka wa 61 baada al-Hijra mpaka alasiri ya mwezi 10 baada ya kuuliwa watu wao wote pamoja na kiongozi wao, baba yao mkuu, ami yao mkuu, babu yao, imamu wao, khalifa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-Imam Hussein bin Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Hayo yote bwana al-Imam Muhammad bin Ali al-Baqir alikuja akayapitia, na yeye kwa hivyo ni katika wasumulizaji wa ukweli kabisa. Lakini si hilo tu katika aliyoyapata juu ya kwamba aliishi kwa amani na staha na heshima na utulivu chini ya utawala uliokuwepo wakati huo katika mji wa Madina, lakini watawala wa Bani Umayya, mtoto huyu pia naye ambaye wakati huo sasa alikuwa ndio imamu wa Waislamu na ndio kiongozi rasmi wa kiroho na wa kidini na wa kidunia wa Mwenyezi Mungu juu ya Waislamu na walimwengu kwa ujumla, walimfuata kwa mateso ya aina mbalimbali, na mpaka ilipofika mwezi 7 ya mfungo 3 mwaka 114 au 15 Naye huyu pia wakamfikisha ila rahmatillahi kwa kumtilia sumu katika zabibu ambazo walizituma nyumbani kwake, na baada ya kulishwa zabibu kama zile, Alimamu Albaqir akaugua kama alivyougua baba yake na kama alivyoondoka babu yake Alimamu Alhasan naye pia kwa sumu. Kwani ni wengi katika watoto na wajukuu na viongozi na maimamu na makhalifa wa Mwenyezi Mungu alayhimu salatu wassalam walioondolewa hapa duniani kwa njia ya sumu zilizokuwa zikipelekwa ndani ya majumba yao. Hii pia si kauli yetu tu tunayosema, bali ipo katika vitabu, imenukuliwa kutoka katika midomo ya watawala na makhalifa na viongozi na watu ambao kwamba wao walikuwa wamekalia kiti cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao wenyewe watawala wa zama hizo walikuwa wao wenyewe asema kwamba sisi tuna askari ndani ya vyakula, tuna askari ndani ya vinywaji, tuna askari ndani ya asali, tuna askari wa katika vyakula ambavyo tunawatumia kuwamaliza wale wote ambao kwamba sisi watakuwa ni wenye kuwa ni dhidi yetu, tunawamaliza kupitia kwa maskari kama hao. Wakasema tena ni maskari walopewa wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.